Waswahili wanakuambia haijaisha paka iishe. Hii inadhihirishwa na wananchi Young Africa. Ni muda mchache tu rasmi wamemtangaza nyota kutokea Ivory Coast, Omar Faruk Komara. Huyu ni mchezaji ambaye alitajwa sana kuhusishwa na Young Africa wananchi, lakini leo Yanga wamedhihirisha kupitia kurasa yao ya mitandao ya kijamii kama Instagram kwa kuweza kumtangaza rasmi kwamba Faruk Komara ni mwananchi ambaye mwanzo ilikuwa kama tetesi, lakini sasa hivi wamemtangaza rasmi na video ilisambaa sana akionekana pale Ushirombo ambapo Young Africa wameelekea kule kwa ajili ya mchezo wa kirafiki ama namna ambavyo wanaelekea kuchangamsha kuelekea siku yao kubwa ya wananchi. Nikikupitisha miongoni mwa takwimu na wasifu wa nyota huyu Omar Faruk Komara ambaye kama ambavyo nimeweza kukuambia ni raia kutokea Ivory Coast. Mara nyingine anaandikwa kama Faruk Omar Komara, lakini wengine humuita Omar Faruk Komara, vyovyote vile, lakini yeye yote haya ni majina yake. Ni beki wa kati kutoka Ivory Coast. Nikikupitisha kwenye wasifu wake, jina kamili ambalo nimekuambia ni Omar Faruk Komara, lakini pia amezaliwa Novemba 19 mwaka 2000, ama ina maana kwamba umri wake ni miaka 25 tu. Mpaka itapofika Novemba tena basi anaenda kutimiza miaka 26. Mahali alipozaliwa ni Bouake huko Ivory Coast, ni raia wa Ivory Coast, lakini pia nafasi yake uwanjani ni beki wa kati, yani center back. Lakini sifa yake kubwa, mguu ambao anapenda kutumia zaidi ni mguu wake wa kulia. Historia fupi kuhusiana na nyota huyu, alianza katika akademi za AS Tanda na baadaye ASEC Mimosas ambazo ni miongoni mwa akademi bora nchini Ivory Coast. Alicheza katika klabu ya FUS Rabat ya Morocco kabla ya kuhamia Afrika Kusini, lakini mwezi Julai ya mwaka 2025 alijiunga na Lamontville Golden Arrows inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini. Lakini pia nikikupitisha ndani ya takwimu zake ambazo ameweza kuzipata kwa msimu wake wa kwanza akiwa Golden Arrows, akiwa na mechi 13, alicheza takriban hapo dakika 1072, lakini hakuweza kupata bao lolote lile ndani ya mechi za ligi hizo 13 wala asisti yoyote hiyo ndani ya timu yake ya kwanza hiyo ya Golden Arrows. Lakini mtindo wa uchezaji wake, Komara ni beki ambaye ana nguvu kwenye mipira ya juu kutokana na urefu wake, lakini hupendelea sana kucheza kama center back, lakini pia anaweza kucheza kiungo mkabaji, yani defensive midfielder inapohitajika, kama pale ambapo anahitajika kutumikia nafasi hiyo, basi yuko vizuri sana. Anajulikana kwa uwezo wa kuzuia mashambulizi na utulivu akiwa na mpira. Hizi ni sifa ama mtindo wake wa uchezaji mchezaji huyu Omar Faruk Komara. Sasa hivi ni mwananchi kama ambavyo nimeweza kukujuza rasmi, Young Africa wameweza kumtambulisha kupitia kurasa ya mitandao ya kijamii kwamba Omar Faruk Komara ni mwananchi na ameonekana pale Ushirombo akiwa na kikosi kizima cha Young Africa. Ina maana tayari alishatua Tanzania, tayari alishajiunga na wananchi. Ni mara baada ya Yanga kumtambulisha nyota kutokea Afrika Kusini pale ama Namibia, Peter Shalulile. Sasa hivi ni zamu ya bwana Faruk Omar Komara. Hii ni PMTV Update na hii ni miongoni mwa stori ya moto zaidi ambapo imejiri hivi punde tu, na mimi nimekusogezea. Naitwa Kai na utanipata kama _TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Usiache kubashiri na PMBet ambao sasa hivi wanapatikana kama www.pmbet.co.tz.